Mimi naitwa Ismail Shabani Maziku Luziga, mkazi wa Usule Kasela. Mimi nilikuwa nimetoka, nilikuwa kwenye harusi kwa Babu Nsansa. Nafika hapa nikaona tukio la moto. Kuta nyumba yangu inawaka moto. Nilichokifanya pale nikawahoji waliokuwepo, wasema bwana moto tulikuwa tumetenga mboga maharage. Baadaye moto ulikuwa ni mchache sana. Baadaye tumetoka kwenda kisimani kurudi nakuta moto umejilipua, nyumba inawaka. Basi baada hapo ndipo nilipopiga simu kwa mwenyekiti Likatumpa. Alipofika hapa amefika na ujumbe wake, tukaanza kupata kuokoa. Tulichokiokoa ni mpunga umeokolewa kama si chini ya junia 3, mahindi junia 2, lakini vilivyoteketea ni mahindi junia 12. Mpunga ulikuwa ni junia, jumla mpunga ulikuwa junia 20. Jumla junia zilikuwa 32, zilizotoka ni junia 4 tu. Hakuna kilichotoka tena zaidi ya hicho. Na vitu vyote vya ndani vimeungulia humo.
Mbali na mazao, kitu gani kingine ambacho
Mbali na mazao ni mifugo ambapo mbuzi wawili wamekufa, watoto wamefia umomo kwenye moto. Ni hivyo tu ambavyo vilikuwa ndani, na vyombo vya kupikia vyote hakuna hata kimoja.
vitanda
Kitanda na godoro lake na viatu, mavazi yote ya mwili wa binadamu vikiwemo nguo, viatu, vyote vimeungulia humo. Kwa nyumba hii nilikuwa naishi mimi na familia yangu. Mimi na mke wangu na watoto wawili, na dada yangu na watoto wawili, na mama yangu na mzee wangu na kijana wangu mmoja.
Naitwa Tamasha Rashidi. Bwana, mimi nilikuwa hapa nyumbani nimemaliza kuivishia mpunga, nasema leo mafuta hamna, ngoja na maisha wasemaga anapikia. Nikachukua maisha nikasema ngoja niachemshe kwanza kwa sufuria. Nilivyochemsha kwa sufuria, maisha yale yakakata lile povu. Nilivyokata povu nikalishusha sufuria nikalitenga kwa chini. Nikasema hivi hapa tayari akiwezi kikatokea nini kitu. Twendeni wanangu tufae tukachume kisafu. Umeona tumeenda kuchuma kisafu huko. Ile tu tumechuma na wanangu hapo kisafu ile, tunarudi tunafika hapo hivi tunaona huku moto umelipuka. Ile nakimbia niseme hivi kumetokea nini, nakuta sufuria hivi limelipuka moto. Ile nasema nilivute hivi likanishinda. Nikaliachia nikalifunika, ndio moto ukazidi kupanda, nikaliachia ndio likaniunguza humo. Nikasema ngoja basi nikimbilie nini ndani, nikatoa hata vitu vilivyomo humo nikashindwa, maana moto uliruka ukaenda kuruka katikati ya nyumba. Nataka kuvuta godoro, ile moto umefika, nikaliachia godoro sebuleni, nikatoka nje nikaanza kupiga yowe yowe, hapo hamna mtu aliokuja, ndio tukio lilikuwa hivyo. Hiyo ilikuwa kama vile saa 5 inaenda kwa saa 6.
Mimi Shabani Mlisho Ntunga Vyanga, mimi ndio mtu wa kwanza kupigiwa simu na Sumaili kuhusu nyumba yake kuungua. Nilipopata taarifa hiyo nikaanza kuambia wenzangu, baadhi baadhi, tukachukua pikipiki kukimbia hapo, tukakuta moto umeshamaliza nyumba. Tukaanza kuokoa vipande vya nguo ambavyo hatujapata hata kimoja kizima, labda mahindi kama debe 6 hivi yamepatikana na mpunga baadhi, na mbuzi walikuwemo wawili wadogo wadogo. Katika maelezo ambayo mama aliokuwepo, ila tumekuta si moto umemaliza nyumba na kuna chombo kilichobaki, kwa vyombo vyote vimeungulia humu ndani.
Kwa majina mimi naitwa Idi Juma Katumpa, mwenyekiti wa mtaa Usule. Mimi nimepokea taarifa hii baada ya swalati Ijumaa. Nikawa nimepigiwa simu na mjumbe wangu kwamba mzee wai huku kwa mdogo wako Sumaili kuna maafa. Basi na mimi bila kufanya mchezo nikawa nimefika eneo hili, nikakuta wananchi wapo hapa wamejaa, wameshafanya kile walichojaliwa na Mungu, wakiwemo na wajumbe wa serikali. Basi kaanza kuwapa pole mwenye mji, ndipo kaanza kujiridhisha kuangalia vitu vilivyoungua. Lakini bwana mwenye nyumba anasema ameunguliwa mbuzi, chakula karibu gunia 35, nguo hakuna aliyotoa hata moja, vitanda hakuna alichookoa. Kwa kifupi vitu vingi tu vimeungua. Baada ya wananchi kuuliza kwamba sasa nadhani mheshimiwa mwenyekiti umefika, tunataka kusambaa, nini kinaendelea? Nikamwambia kinachoendelea sasa ni kwamba tunawaachaje. Lakini baada ya kusema hilo neno tunawaachaje, ndipo wananchi wakaanza kuingia mfukoni kutoa kila mtu kile alichojaliwa na Mungu. Na mimi huku pembeni nikiendelea kuwapiga haya taratibu kwamba Hiki unachotoa usifikiri kimepotea, unajiwekeza, kesho utaonyeshwa, kuliko kuzipeleka kwenye njia ingine alafu unaomba na samani. Hapa ndugu mwandishi, nimepata shilingi 50,000 mkononi, hela nilionayo baada ya kuongezwa na mtu na mwananchi mmoja.